Seriously. But you know,
Hey guys.
Na mimi huyu Ruto nilimuona nilipoingia tu kwa ofisi, nikaona hii mtu ni Moi tu, lakini hii ni kali kuliko Moi kwa sababu ni kijana, tena ni mwizi.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Sasa mimi nikifikiria mimi vizuri, sijui Gachagua ako one term ama ako two term.
Hala?
Unajua?
Ati mlikuwa mnasema kina timu ya Rigathi Gachagua hawana agenda. Ni ukweli hawana. Ile moja yenye iko, you must go.
Lakini hii ni kali kuliko Moi kwa sababu ni kijana, tena ni mwizi. Najua Moi hakuwa na hiyo maneno ya wizi, na tena Moi hakuua watoto.
Oh yeah.
Unasikia? Sasa hii watu walinda mwananchi wanaenda kusupport candidate wake. Huyu Gachagua ako na chama yake ama bado ako kwa UDA ya Ruto? Tujiulize kitu kama hii.
Wale officers in plain clothes hatutaki Ol Kalou. Tunataka police officers wakuwe na uniform, ndio tuwaone ni kazi gani wanafanya.
Ati Riggy G sijui ameanza kuambia Kang'ata sijui nini aache kiherehere sijui nini. To me, mimi na understand vile Riggy G anasema. Wacheni kujifanya ati sasa ameanza sijui ameanza kupiga mpaka Sifuna Linda Mwananchi sijui nini.
Wewe unadhani ni kama anafanya kazi na Ruto?
Umejua kuna kiki zingine kama ni kiki, lakini kiki ya kama ya Gachagua hapana. Sasa juu mimi nashuku Gachagua na Ruto wako pamoja.
Wacheni niwaambie, Riggy G anajua vile anasema. Kwa sababu ukiangalia Linda Mwananchi, mimi napenda Sifuna. Sifuna hata by the way kusema ukweli, Sifuna anajua vile siasa uanga zinaendelea. Hamwezi mkatoka hapo ati useme wewe Kang'ata ati unataka kupeleka Linda Mwananchi. Kwani ni wewe? Hakuna Sifuna mahali amekatazwa kwenda Ol Kalou. Lakini sasa hii mambo ni moto bwana. Wacheni Riggy G mwenyewe na chama chake cha DCP wang'eng'ane na wale wengine.
Polisi wako pale na mabunduki, walikuwa wanazunguka hapo na Prado tatu nyeusi bila number plates. Wewe DIG Langat, if you are serious, order those police goons to leave Ol Kalou.
Na is very soon huyu jamaa anaweza toroka.
Ala.
Kama mimi ni Gachagua damu, lakini pia nashangaa niko Gachagua damu. Niko serikali, atanipeleka kwa serikali ama niko na yeye opposition? Ha? Kama maandamano hataki watu waende. Unasikia? Watu wa sasa hivi Linda Mwananchi, si wako one term? Si Gachagua wako one term? Mbona Linda Mwananchi ikitaka kuenda kwake huko Ol Kalou, anasema wasikanyage?
Sasa kama kwenda tu Ol Kalou kufanya campaign, tayari watu wameanza kugombana. There is already a rift kwa opposition. Nyinyi msije bana, nyinyi msije. Na mko one team. Watu washaanza kuitana majina, msilete kiherehere huku bana. Sasa ikifika wakati wa ku make critical decisions, hawa watu wataelewana kweli? Mtaelewana kweli? Kama tu hiyo Ol Kalou mshaanza kugombana. There is a rift amongst you. Hamuelewani. Sijui hii hiyo hiyo nyinyi msije, nyinyi msije. Ikifika sasa wakati to make critical decisions kwa meza, mtaelewana?
Watu mjue, the opposition have every right kupigana. Venye tu hata nyinyi watu wa broad base mnapigananga, mnapigananga. Mimi saa hizi nasikia kuna watu sijui kama watatu wamepromisiwa hiyo slot ya deputy president. Wa Mount Kenya no wonder wamekaa mpuko Ol Kalou, wamechukua hadi manyumba huko, hata waongeleshani, wanapigana. Literally wanatumia mapesa zao huko ati wale ambao ukideliver Ol Kalou ati utapatiwa deputy president. Yo! So even us in the opposition, we will disagree to disagree, we'll agree to disagree on some few issues, but adui wetu Ruto, we will always unite us.
Wacheni Riggy G mwenyewe na chama chake cha DCP wang'eng'ane na wale wengine. Na UDA. Labda sasa hata nyinyi muwe sasa nyinyi ni mole. Nyinyi ni moles. But kwa Sifuna wachaneni na mambo ya vita ya kuwekelea Sifuna vita na Riggy G. Wacheni hiyo mambo. Tunajua siasa vile ni zinaendanga. Wachaneni na Riggy G, anajua. Riggy G hapa ako sawa. Riggy G si wazimu. Si wazimu, watu wanamuita wazimu. Riggy G si wazimu. Na Riggy G si mkabila vile mnasema.
Hakuna mtu. Sasa nilisikia Gladys Wanga hapo ati anasema ati sijui sasa ati Sifuna sijui utaona moto sijui nini. Wewe Gladys Wanga, wewe hata ulishindwa kusimamia Wajaluo wa kwenu. Mama mwenye ni corruptor. Mama corruptor. Mama ufisadi. Hakuna kitu ulisaidia.
Hata hiyo timetable ya Ol Kalou sasa imechange. Mtu kama huyo ako one term ama ako two term. Wewe jiulize mwenyewe.
Haya, mupatie message moja. Patia Gachagua message moja.
Mas Gachagua, kama uko one term, kuwa one term. Na kama uko two term, kuwa two term. Usitudanganye wewe uko one term na mguu yako ingine iko wapi? Iko two term. Usitudanganye wewe una support, tutoe Ruto na wewe mwenyewe ndio support Ruto kae kwa hii kiti. Unasikia? Juu unaona hizi vitu venye zinaenda. Sasa hii watu wa Central kila mtu anapelekewa gas mattress, gas mattress. Hata Gachagua complain, anasema watu wasiende haribu kupeana gas na mattress. Anaona nini mwananchi wakienda gas na mattress hawatagawa. So Gachagua anambia yako wapi? Message yangu kwa Gachagua, kuwa serious. Ukiwa one term, kwa one term. Na ukiwa two term, kwa two term. Lakini sisi hata kwa hivi, mimi one term damu. Na kama Gachagua atavuka aende two term, sisi bado tutakwambia tu hii one term yetu. Lazima Ruto lazima aende nyumbani.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Hata tu unite tu one way or another. Hiyo si siri nayo. Lakini kitu moja you should know about Linda Mwananchi, we will not be the reason that Ruto comes back. Sisi hiyo kitu hata our leader Sifuna ametudrillia so many times na ametuambia we will not be the reason that Ruto comes back to power. It can't be us. Will never be us. So msituone hapa tunarushiana maneno mdhani ati oh sijui bado tutapigana tu. Hii safari ni mrefu sana. Teething problems lazima zikuwa hapo. Malines lazima zidroiwe, heshima lazima zipeanangwe. Hiyo nayo haita nini. But I want to say even some of the people that I support vying for various seats in Mount Kenya are in the DCP party, especially the young people. We are always supporting them all the way from Linda Mwananchi, and we will continue to support them even in presence, financially. Wani watu, hii ni mboga hatuwezi acha. Ni watu sometimes tu vitu zikihappen pia tu lazima tu tuambiane ukweli. So and that is very much allowed because we are living in a democratic country. However, kitu sisi hatutaifanya, sisi kitu hatutaifanya ni kukuwa the reason ati Ruto anarudi.
Ol Kalou iko na police officers ya huko, iko OCPD, iko OCS, iko officers huko. Mbona watu wanatoka Murang'a wanakuja Ol Kalou? Mbona wanatoka Nairobi wanakuja Ol Kalou na wako na nguo ya raia? Hawa ndio goons hawa ya polisi.
Oh my God.
Trailer ya DCP ya campaign Ol Kalou imepigwa marisasi na maafisa wa polisi.
Jesus.
Ambao walikuwa wametumwa na serikali yenu. Kumbuka Kipchumba Murkomen alikuwa anaambia chairman wa IEBC that wasikuwe na wasiwasi. Ol Kalou usalama umeimarika. Kumbe usalama ambao umeimarika huko ni wa serikali kupiga watu wa DCP marisasi kwa magari.
Watu walisema ati Rigathi Gachagua aliongea vibaya jana. Hii kitu imefanyika Gilgil, ilikuwa imepangiwa kina nani? Kama sio akina Edwin Sifuna. Hii ilikuwa imepangiwa akina Edwin Sifuna. Na Rigathi Gachagua kwa kawaida yeye hujua mambo mapema, akaambia akina Edwin Sifuna msikanyage huko. Huko hamtakikani. Watu walikuwa wanabweka sana jana. Watu walikuwa wanabweka. Umeona venye wametaka gari ya DCP. Wamerusha, wamepiga marisasi, wanarusha tear gas ndani. Hao walikuwa wanangoja tu Edwin Sifuna wakanyage huko. Alafu ndio postpone by election.
Yaani trailer imepigwa na wasanii wamekuwa hapo wamepigwa wameumizwa. 2027 bado.
Hii Kenya yote nataka muangalie Ol Kalou vizuri. Vile watafanya Ol Kalou hivyo ndo wanapanga kufanya kwa hiyo kura ingine. Trust me, you trust me. Vile Ol Kalou ile matokeo itatokea, hiyo ndio itakuwa. Halo. Sijui kama mnanisikiza. I'm not endorsing anyone. I'm just keeping you cautious na kuweka rada. Pale saizi kakilipuka tu hivi ati wameiba kura, alafu unyamaze wewe mahali huko ukose kuongea, ujue hivyo ndio utanyamaza.
Hata ukiumia ni kama tu kuingizwa nini kwa rasa, tusisikie ukilia.
Lakini Wakenya tuko na bahati, Rigathi Gachagua ako anapumua na anatuambia ukweli eh? Kama haingekuwa Rigathi Gachagua leo akina Edwin Sifuna tujui nini ingewafanyikia. Hatujui nini ingefanyikia kina Edwin Sifuna na timu ya Linda Mwananchi.
Aha. Mafans wa Gachagua, hata Gachagua afanye nini, they will find a way to defend him. Wanamdefend design nyingine. Sasa hii sasa wametwist agenda. Ati yo unajua Gachagua ni mjanja, ashapata intelligence, ati Linda Mwananchi wakienda huko kunaweza tokea vita. Na kukitokea vita, unajua IEBC washatishia kwamba watanullify. Kila mtu anasema hivyo. Ni kama wame copy paste mahali, si lazima hata uandike, unaenda tu una copy paste ya mtu unatumia kama nini. Nani huyu alisema ati Linda Wananchi wakienda Ol Kalou watapigwa? Nani huyu ana plan kuwapiga huko Ol Kalou? Nani huyu ana plan kuwapiga Ol Kalou? Kwa sababu Ol Kalou kuna DCP, kuna UDA, kuna Jubilee. Nani huyu ana plan kuwapiga huko mwenye hataki waende huko? Ni UDA kweli? Ni UDA kweli ama ni DCP ama ni hii Jubilee? Na Jubilee sidhani kama inaweza wapiga juu kuna Pauline Njoroge. Nani anataka kuwapiga eh?
Mimi nikiwa nimevaa kofia ya DCP juu, watu wa serikali wakiingia ni kutoa tu, naingia kwa mkutano ya
pesa ile iko huku kidogo kabisa, 1,500.
Hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000, pombe ukilipa 1000, ukitaka maandazi 1000.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Oh, yeah.
So, in this Ol Kalou by-election, it is proving that the impeachment of Rigathi Gachagua by Kenya Kwanza led by William Ruto was a very costly misadventure, because right now it has become very costly for William Ruto to engage with the people of Mount Kenya region. Juu ukiangalia Ol Kalou, 10 billion in projects down the drain. Ukiangalia ile bribery iko pale, over 2 billion shillings watu wamekula pesa.
Pande hii ni pesa, pande hii ni pesa. Mpaka sasa watu wanakaa kama wenda wazimu hapa.
Ol Kalou watu wanakula. Ukiamka asubuhi unatafuta mali UDA iko, ukakule pesa hapo. Unaona? Watu wa Ol Kalou wameletewa mpaka meli. Wameletewa tu boat wheel. Watu wa Ol Kalou wataletewa mpaka ndege. Watu wa Ol Kalou wataletewa mpaka submarine. Watu wa Ol Kalou imebidi pia transformers ing'olewe mbele ziletwe, matangi ing'olewe mbele ziletwe, lakini bado wamekataa.
Kulingana na venye hii serikali ni waongo, hata unaweza pata leo sio leo. Leo ilifika kitambo, lakini wamerudisha nyuma ndio 2027 isifike haraka.
In 6 months.
In 6 months' time, for the next 6 months, in the next 6 months, and within 6 months, in the next 6 months, kuanzia mwezi wa 6.
Na tutahakikisha tumewafagia kuanzia kwa president mpaka kwa MCA. Si mauongo, tumechoka nazo. Ndani ya miezi 6, miezi 6 ziishi, sasa ni miaka 5 zimeisha. Yeye kwake bado anangoja miezi 6 ziishe. Aro.
In the next 6 months. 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 But in the next 6 months.
Mimi namuelewa sana, lakini uongo.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.